Bwana, watoke kule kule, watoke huko, waje hapa waburunguke, waje tukaburunguke pamoja hapa.
Wewe ni kama hiyo ni roho mbaya.
Roho mbaya yeye alipofanya roho mbaya, alivyotuombea mabaya.
Uzalendo hamna.
Uzalendo utoke wapi? Mimi na uzalendo napatia wapi? Hivi kwa Yanga mimi napata uzalendo wapi? Hivi mtu anayetumia nguvu zake zote kwa kutafuta kijini mpaka kuja kukuroga, hivi unategemea huyo mtu kamuombee mazuri mpaka anakuita marehemu? Hivi wewe ni mtu mzuri? Walinde vinywa vyao.
Uhifadhi maneno yako, tarehe 1 sio mbali.
Ah, bwana, tarehe 1 ipi wewe?
Sio mbali.
Ya wapi?
Hapo kwa Mkapa.
Tunaongelea kimataifa bwana, naomba usinirudisha. Ah, naondoka mimi.
Ah, basi.
Bwana wewe.
Basi, basi.
Tunaongelea kimataifa.
Kimataifa.
Masuala ya dabi unaongelea nini? Mambo ya mwaka. Nikiwa nimekufa mimi, wewe unajua kama utakuwepo au Yanga wenyewe watakuwepo? Kama watakuwa wamefutwa humo kwenye uongozi.
Naamini kwamba Yanga ndo waliowaloga nyinyi.
Uko wapi?
Kimataifa.
Kimataifa wameturoga ndio.
Wamewaloga.
Eh? Wewe uone hata maneno yenyewe yanakuonesha kwamba huu ni uchawi, yanakuonyesha kwamba ni urozi huo. Hivi uliyasikia maneno ya Ally Kamwe au hamkuwepo? Yaani hiyo inaidhinisha kabisa kwamba wewe sio mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya. Sasa kwa sababu ni mtu mbaya, na sisi sasa hivi tunataka kuingia kwenye muungano. Acha tuingie kwenye muungano, maana sio mbaya.
Na Waarabu.
Kwani nisiungane na Waarabu? Na mimi nipo kwenye muungano wa Waarabu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Si unaijua fimbo yangu ndio naenda kuinyosha kule sasa Uarabuni.
Sawa.
Tiketi nimeshapata, passport imeshapewa, kila kitu. Arabuni na nyoka.
Mbona nilivyokuambia dabi umekuwa mkali sana.
Wewe achana na hiyo Tutaituhifadhi hiyo, tutaongelea baadaye.
Dabi tuihifadhi. Watawekea mabango mpaka
wewe subiri. Unaona kikosi kilichoingia kipindi cha pili? Umekiona?
Hiki cha pointi mbili.
Alafu ngoja niwaambie hivi, mtu anayekuambia kwamba ile timu haichezi vizuri, wakati tumekuja kufungwa hapa na ile na hao tuliowafunga lile goli tu, tupo nusu. So walisema hiyo ndo timu nzuri. Leo wanabadilika, wanasema kwamba ile sio timu. Haya ni maneno ya mkosaji, na kwenye kanga yapo na kwenye nguo za ndani yapo. Hayo ni maneno, umenielewa?
Mama, neno la mwisho sasa kwa
wewe ndio unanipangia maneno yangu.
Tunaagana mama.
Tunaagana vipi? Tunaagana naenda kufa, tunaagana naenda wapi?
Interview hapa mimi ndio sina nini. Tunaagana hapa, tunaagana mama.
Haya niambie.
Watakie kama taifa, kama Mtanzania. Watakie neno la faraja wachezaji wa Yanga, kwa sababu mechi ya mwisho kama watashinda wataenda robo finali na pointi zitaongezeka, lakini pia hata taifa lenyewe tutakuwa wametoa kimasomaso.
Naona kama unaongea maneno ambayo yaani unayarudia kwangu. Labda nitaenda kuwaombea, nikiwa Arabuni, nikiwa Misri. Ndio kule kule sasa nitaenda kuwaombea, nitawaombea maombi kwamba naomba wafungwe, hata wafungwe wapi. Kwanza wanaenda wapi hapo? Wanatakiwa warudishe goli tatu. Hata kama wakifunga namna gani, labda waje wampige goli tatu hapo.
Sasa kushinda.
Wanashinda wapi? Sio kushinda goli moja. Sasa wasijipige mahesabu ya kwenye kalkuleta, mahesabu ya kwenye madaftari, wakasema kwamba wanapita. Nakwambia hivi, walienda kule wako wima, wamesimama kama mkungu wa ndizi. Sasa wanarudi hapa wameshuntama. Waje tukae pamoja hapa, tukaomboleze, tukabeti hapa.
Kwa hiyo tatu Kwa hiyo tatu hamna.
tukiwa pamoja. Nini? Tatu nini? Goli tatu, magoli matatu. Unampiga mtu amesimama. Pale kuna wewe
mbona nyinyi mlipigwa zile tano nyinyi mlipigwa mlikuwa mmelala.
Kwa kipindi kile, sio sasa.
Sio sasa.
Tupo nusu. Na wametutoa mchezoni. Wamemtoa nani Kapombe. Amepewa nyekundu. Lakini angalia sasa kipindi cha pili walipoingia wale waburungukaji wale wanyurumbukaji wale wanaonyurumbuka. Sasa uliona kitu kilichoenda kufanyika. Sasa hicho ndio useme kwamba acha kupiga mayowe, watayaona wenyewe. Subiri sasa, maneno na muda utaongea. Acha maneno mengi.
Sawa, naona umebeba begi ndio safari.
Hii safari ndio nimekuja kuchukua bidhaa na nini hapa, ndio nimepita pita hapa kuchukua bidhaa. Safari yangu hiyo tunaenda kuungana.
Haya, sawa.